Umerekodi, umeachia, lakini Hawanielewi. Nimeona sasa ni wimbo ambao umekuja kwa spidi ya hali ya juu ambao hata Yamebadilika yenyewe inamchangaa. Hawanielewi. Vipi ndugu yangu, mbona unanitoa kwenye ufalme wangu?
Dunia iko bize hainielewi, yoyoyo. Hawanielewi. Dunia ina chati hainielewi, yoyoyo. Hawanielewi. Nimejitahidi hawanielewi, walimwengu hawanielewi. Nimejaribu hawanielewi, wanadamu hawanielewi.
Hebu tupe sasa ukweli, wewe ndio unajua akaunti yako na kila kitu. Hawanielewi namna ilivyopokelewa.
Hawanielewi. Unajua kuna nyimbo inaweza ikatembea sana kwa sababu ya upepo au upepo fulani, lakini kuna nyimbo inatembea kwa sababu ya ujumbe.
Ndio.
Ya ndio tofauti kati ya Yamebadilika na Hawanielewi.
Oh, yes.
Yamebadilika ilitembea na, yani kwenye upepo fulani. Sio kwa sababu ya ujumbe mkali sana, lakini yani upepo ulikubali na ile message.
Sasa.
Ya. Lakini Hawanielewi imetembea kwa sababu ya message.
Okay.
Yani ina message nzito sana.
Ndio.
Lakini tukienda kwenye upande wa speed bado Yamebadilika ni shikamoo.
Shikamoo kabisa hiyo.
Bado ni shikamoo kwa sababu kwa sasa una viewers milioni 22.
Eh bana.
Kwa hiyo na kesho tu utafika milioni 23 kwa sababu naona pale ishakuwa na 900,000 na point.
Okay.
Ya, kwa hiyo bado inatembea, lakini Hawanielewi ina speed yake, lakini ninachopenda Hawanielewi ndio imenipa studio, imenipa kila kitu.
Oh yes.
Maana ni kwamba imepokelewa vizuri sana na watu ambao yani sio niseme nini, ila tu nisije nikaanza kwa sababu zote ni nyimbo zangu, namshukuru Mungu, lakini imepokelewa na watu ambao wanamjua vizuri Yesu.
Eyo. Oh yes. Hata speed yake.
Unajua kuna nyimbo inaweza ikapokelewa na hawa watu vuguvugu wasema na ikatembea kweli, ila vuguvugu ndo amepokea zaidi.
Yeah. Oh yeah.
Lakini huo nashukuru kwamba asilimia kubwa amepokea wale ambao wanamjua vizuri Yesu asilimia zote.
Hapo hapo spidi ya Hawanielewi na Yamebadilika.
Yeah.
Ukiangalia ndani ya wiki moja Hawanielewi imetembea sana. Yaani kwenye wiki moja ilitembea sana.
Ndio.
Tofauti na ile Yamebadilika.
Ndio.
Japo Yamebadilika ndio inaongoza kwa kufuatiliwa. Huu wimbo mimi nauona kama ni wimbo ambao utakuja kuwa na watu wengi zaidi huko mbele. Yaani Hawanielewi ni wimbo ambao utakuja kuwa na watu wengi zaidi. Haya mamilioni ngapi hayo yataendelea kuonekana kule kwa ukubwa zaidi. Sasa twende kwenye hizi challenge zinazofanyika. Ni unakuwa unawatangaza fanyeni challenge ama inakuwaje? Maana naona ni hivi. Kile kipande cha unayemwegemea
Unayemwegemea anaweza anguka pu.
Unayemwegemea anaweza anguka pu. Mwanadamu ni mwanadamu tu, msaada wetu unatoka juu, wa kumwamini ni Mungu tu. Unayemwegemea anaweza anguka pu.
hapo kimetembea kweli kweli bwana.
Kwa upande wa challenge, kwanza mimi nimejifunza kitu kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukatumia akili nyingi, lakini kuna wakati mwingine Mungu tu anafanya.
Wewe inakuwa vipi pale?
Mimi wakati fulani nilikuwa nikiona challenge za watu, mimi kuna wakati nilikuwa napigia watu simu.
Okay.
Wao nifanyie challenge bwana, naomba kabisa.
Ndio.
Mtu anafanya challenge na asipofanya na nakasirika. Na kuna wakati natafuta mpaka ndugu zangu, hata majirani.
Inauma. Fanya.
Fanya ili tu watu waone kwamba wimbo unafanywa challenge. Lakini kumbe wakati wa Mungu ukifika, yaani wewe utakaa tu hivi tu unaona watu wanakutaji wanafanya wenyewe.
Hatari.
Kwa hiyo mfano hii ya Hawanielewi, nafikiri inaongoza kwa challenge kuliko hata Yamebadilika.
Amazing. Challenge ni nyingi sasa. Hivi umeweza zote kuziposti?
Naanzaje? Yaani nashindwa nianze, yani nianzie kwa sababu kwa sasa ina challenge kama 80,000 na ngapi?
Hatari.
Watu 80,000 na sasa utapost nani mwache nani? Kwa mwisho wa siku tu unapost, mwisho wa siku unaona kama MB zinapotea tu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba namshukuru Mungu kwamba wakati wa Mungu unapofika kuna vitu vingine hata ujisumbui, ila watu ndio wanasumbuka kwa ajili yako wewe.
Da. Okay. Okay, sawa. Mara nyingi kwenye video nimeona unamtumia sana director Debro. Nini unaona kwa Debro? Mbona directors ni wengi sana?